Yes, another exclusive interview with Mlelando. Niaje bro?
Bwana poa, niambie.
Shwari.
Kama dawa mzee.
Another time, another story.
Yeah.
Pendeza sana.
Bwana asante mzazi. Appreciate.
Ona nywele umebadilisha. Shilingi ngapi zimegharimu kwenye nywele?
Kama 50,000 tu hivi.
Hajaleta ustaa wala urafiki wala nini, amekukamua 50,000.
Hapana, anastahili kwa sababu hivi alivyonitoa nastahili kumlipa hivyo. Tena amenifanyia kishikaji hapo, inatakiwa nimlipe zaidi ya hivyo. Yeah.
Inasemekana baadhi ya wasanii wa Bongo Movie wanapenda sana kupendeza, kupenda sana kulapata, ila maisha yao mengi yanaisha kwenye kukopa kopa. Mlelando huko hapa, mzee wa mahaba marhaba, unaweza ukanyosha maelezo kuhusiana na hili?
Labda watu wanasema kwa wasanii wengine, lakini mimi binafsi sikopi kopi. Mimi napenda nile kile ambacho mimi nakipata na naridhika na kile, hata kama kidogo nitajua na kibalance vipi, nikipata kikubwa najua na balance vipi. Lakini katika maisha yangu kitu kukopa kopa, hata ukiuliza sehemu yoyote huwezi kusikia skendo hiyo.
Unaogopa kudaiwa?
Siogopi kudaiwa, lakini naamini kabisa kwamba ninachokipata naweza kukibalance kikanifanya nikaishi vizuri na nikapendeza kama hivi ninavyoonekana.
Ila hizo mambo zipo kwenye baadhi ya wasanii.
Ya, inasemekana labda kwa sababu wewe mwandishi umesikia, maana inawezekana ikawa iko hivyo, lakini to me sijawahi kukutana nazo sana.
Hii ni mara ya pili tunakutana sehemu kama hizi bila baby mama Ebitoke. Yuko wapi?
Ebitoke hayuko sawa kwa sasa hivi. Hayuko sawa kwa sababu kama nilivyokuambia alienda kupanda mlima, kwa hiyo alivyorudi hali yake kiafya ikawa sio nzuri, so amepumzika. Lakini very soon tutapia naye kama kawaida.
Comment zinazidi kuwa nyingi, wanasema bwana, mapenzi ya Ebitoke na Mlela yapo Instagram tu, huwezi ukakuta kwa wawili labda sehemu kama hizi. Binafsi huko hapa mwenyewe ungependa kutolea ufafanuzi gani?
Ebitoke ni rafiki yangu mpenzi wa karibu, tunapendana sana na mtu anaweza kaongea tu hivyo, lakini end of the day ajui nini kipo nyuma. Project kubwa inaendelea sasa hivi, Mahaba Marhaba kupitia Swahili Freaks. Kwa hiyo very soon appearance ziko nyingi tu, kwa hiyo mtatuona sana mpaka wenyewe mtachoka. Hicho ndo nataka niwaambie. Kwa hiyo usiongee kitu ambacho hujui nini kinaendelea. Yeah.
Au mashabiki sasa unaambia?
Shabiki nawaambia, shabiki usiongee kitu ambacho hujui nini kinaendelea, lakini very soon mtaona appearance nyingi sana ambazo zitatuhusu mimi na Ebitoke.
Sasa nilikuwa nakusikia unasema umeshiriki umodo. Kwenye masikio ya wengi sana, fikra za Watanzania wengi sana wanaamini kwenye issue za umodo na wana mitindo ni kunaongoza kwa watu kuwa na mapenzi ya jinsia moja. Hii ikoje hii mzee baba?
Mara nyingi wanakuwa ni madesigner ndo wanakuwaga wa machokochoko kiaina, lakini mimi nilifanya modeling kipindi hicho ambacho modeling iko juu. Kipindi hicho nilikuwa natamani kuwa kama kina Tyson Bedford, umeshaona, lakini ilishindikana. Mwenyezi Mungu akaja akanipangia nikadondokea katika movie. Lakini nimefanya sana fashion shows, nimefanya ma billboard haya, matangazo ya Tigo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kuna wengine lakini wanafanya hayo mapenzi ya jinsia moja, na sitaki kuwaongelea sana, labda wenyewe wana enjoy. Kwa hiyo sina issue nao.
Nishai kumshuhudia mmoja ambaye yupo kwenye kiwanda mpaka sasa hivi na anafanya hivyo labda.
Of course sijawahi kushuhudia kwa macho, unajua kushuhudia mpaka uone anafanya hivyo. Lakini unaweza tu ukaambia bwana yule yuko vipi, wewe ukaangalia, sababu maisha yake unampotezea tu. Yeah.
Hayo mambo kweli yapo.
Ya, mambo yapo duniani, sisi tunaona hata kwenye mitandao na hata wengine wanashikwa wanaonekana. Hayo mambo yapo, siwezi kukataa. Yeah, lakini kwa imani yangu mimi, kwa namwamini Mungu, sioni kama mambo hayo ni yana maana. Yeah.
Nasema ukikutana na Yusuph Mlela lazima awe gambe, kalewa sana. Mtu anapenda sana bia nalewa sana. Sifa ya ulevi kama hivi inavyokuja kwako, uone kama zinaharibu image ya Yusuph Mlela?
Sidhani, kwa sababu mimi sio mlevi. Mimi hata nikinywa na kunywa kidogo ili niweze kujielewa. Au watu tu labda wanaweza wakaongea hivyo tu labda kwa nia ya kutaka kukuchafua kwa namna moja ama nyingine. Lakini mimi sichafuki mzee, mimi nimebebwa na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo vyovyote kile utakachokiongea kwangu mimi lazima kipoe, alafu kiyeyuke, kipotee. Mimi sio mlevi, sijawahi kuwa na sifa ya ulevi, lakini tu nakunywa kwa kuenjoy kama watu wengine wanavyoenjoy.
Lakini pombe zishaikupa faida au hasara gani tangu umeanza kunywa?
Pombe hazijawahi kunipa faida wala hazijawahi kunipa hasara, zaidi tu ya kunifanya tu ni enjoy na nifurahie maisha kwa wakati huu ambao nakunywa.